Katika Jumapili ya leo nchi nzima ni wale waliokuwa wanangojea wokovu wa Bwana wameuona. Waliokuwa wanaungojea wokovu wameuona. Amen. Amen. Na sisi pia tunaungojea wokovu. Tunaungojea wokovu. Kuzaliwa kwa Yesu ni ishara tu mojawapo ya kutukumbusha anakuja tena. Kwa hiyo kila siku tunapoendelea kuhudhuria na kujifunza, kukaa ndani ya imani, tunangojea atakapodhihirishwa mawinguni, sio kwenye hori la ng'ombe tena, bali atakapodhihirishwa mawinguni. Kwa hiyo mstari huu utatutangulia pamoja na mistari mingine ambayo tutasoma. Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 25, mstari wa 25 peke yake, mstari wa 25. Twende kwa sauti. 1, 2, 3. Turudie tena, 1, 2, 3. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo siku ile kuwa inakaribia. Tuseme wote, kadri tuonavyo. Hao ni watu wanaomngojea, wanaingojea siku. Na Biblia inasema hatujui siku wala saa atakayorudi, si ndio jamani? Hatujui. Lakini kuna vitu vya kuona ili wale wanaomngojea Bwana waweze kupokea wokovu. Naomba ukae, Mungu akubariki. Naomba ukae, Mungu akubariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Apewe sifa Yesu. Jamani, mimi sio mgeni hapa, si ndio? Kama wewe unifahamu, wewe ndio mgeni. Sorry. Nimekuwa nikija hapa kama Dr. Kopwe ambavyo amefululiza hapa hivi karibuni. Kabla ya Dr. Kopwe mimi nilikuwa nafululiza hapa miaka hiyo. Na namshukuru Mungu ametupa fursa ya kuweza kuja tena kuendelea kuwa baraka kwa kanisa la Kingereka. Atukuzwe Yesu sana. Haleluya. Sawa, basi tutakuwa na masomo mawili kwenye juma hili la mwisho na juma linaloanza mwaka. Tutakuwa na somo moja kuhusu nyota ya Bwana. Tuseme wote, nyota ya mfalme. Somo limezaliwa katika Krismasi hii na utapata hiyo hiyo concept ya wanaomngoja Bwana. Mwaka mpya tukianza Jumatano mpaka Jumapili tutakuwa na somo jingine la namna ya kutembea kwa ushindi katika msimu mpya. Amen. Ya, itakusaidia sana sana. Hautafanya makosa uliofanya mwaka jana. Basi wakaribishe majirani, watu wengi sana wanatusikiliza Kicheko Radio saa 3 asubuhi. Wakaribishe, waambie yule mwalimu yule wa Kicheko yule yuko live kanisani kwetu. Karibu. Amen. Uwe tangazo, tuma message, sambaza kwenye magrupu ili nyumba ya Bwana ikapate kujaa. Sasa tusome haraka haraka hicho kipengele cha nyota ya mfalme. Biblia inasema Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa katika Uyahudi, Bethlehem ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Tuseme wote, nyota ya mfalme. Nasi tumekuja ili kumsujudia.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika sana, na Yerusalemu pia ilifadhaika pamoja naye. Labda nieleze maana yake nini. Yerusalemu inatawaliwa kikoloni na Warumi. Ukisikia Herode, Pilato, wale wote walikuwa ni taifa la Roma, Italy, walikuwa wanatawala Uyahudi na Mashariki ya Kati yote kama wakoloni. Sasa siku zote mapinduzi yakitaka kutokea, vita ikapiganwa kwenye hilo eneo, kwa sababu labda kuna serikali inataka kupinduliwa, wanaoumia ni wananchi, wanawake na watoto. Kwa hiyo watu wanaposikia tu kuna mapinduzi yanakuja, wanaingia hofu. Ndio maana hata Yerusalemu ilifadhaika pamoja na mfalme Herode. Sasa Herode ni mtawala, gavana wa hilo jimbo chini ya mfalme wa Roma. Kwa hiyo aliposikia kuna mfalme amezaliwa katika Israeli, maana yake huyo atakuja kuongoza mapinduzi ya kujitoa kwenye ukoloni, kama ambavyo Daudi aliwatoa kwa Wafilisti, kama ambavyo Gideoni aliwatoa kwa Wamidiani, kama ambavyo Musa aliwatoa kwa wanani? Musa aliwakomboa Waisraeli kutoka kwa wanani? Kuna watu wanamumunya hata hiyo hawajui. Bwana kurehemu. Kwa Wamisri. Kwa hiyo Wayahudi wametawaliwa mara nyingi, mara nyingi. Sasa safari walikuwa chini ya Waroma. Kwa hiyo Herode aliposikia kuna mfalme kazaliwa, akajua huyu ni mkombozi wa Wayahudi. Ndio maana alifadhaika, akajua sasa amani iliyotulia muda mrefu inaenda kuharibika. Kwa hiyo kama ambavyo walitafuta kumuua Musa, na yeye akatafuta kumuua Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema mstari wa 4, akakusanya wakuu wa makuhani wote. Sasa hao ni wa dini ya Kiyahudi, sio wa kwake, yeye hajui hayo mambo. Kwa hiyo akawatafuta wachungaji wote au wakuu wa majimbo au maaskofu, akawauliza, akatafuta habari kwao, hivi huyu Kristo huyu mnayemngojea amezaliwa wapi? Nao wakamwambia ni katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyotabiriwa na nabii. Nabii alitabirije? Alisema, Bethlehem katika nchi ya Yuda, wewe sio mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda. Wewe sio mdogo tena kamwe kati ya wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala, yani mfalme, atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi ambao sasa wao wamejua time, wamejua wakati, lakini hawajajua eneo. Kwa hiyo wanajua amezaliwa tayari this time, ila hawajui wapi. Kwa hiyo Herode akatumia wakuu wa dini kujua ni wapi kimaandiko. Kwa hiyo akawarudia sasa wale mamajusi kuwaambia, Bwana, nasikia amezaliwa katika Bethlehem. Kwa hiyo Herode akawaita faragani, akapata kwao hakika ya muda ilipoonekana ile nyota. Tuseme wote, nyota ya mfalme. Herode akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona mtoto nileteeni habari, ili na mimi niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia tena. Maanake ilipotea hapo, lakini baadaye ikarudi na ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Sasa wengine wanaamini nyota sio nyota kama nyota, bali wanaamini nyota ni malaika. Kwa hiyo kuna malaika aliwaongoza, ila wao walimuona kama nyota. Wengine wanaamini hivyo kwa sababu kwenye Ufunuo sura ya kwanza ya pili unaona Yesu anamwambia Yohana, kwa malaika wa kanisa la Philadelphia, kwa malaika wa kanisa la Efeso, kwa malaika wa kanisa la Smyrna. Alafu baadaye akasema mimi ndio yule mwenye nyota saba. Hizo nyota ni hao malaika waliotumwa katika makanisa hayo. Kwa hiyo kuna watu wanahusianisha nyota na malaika, maana kikawaida nyota haiwezi kuteremka ikasogelea banda kiasi hicho ikamulika nyumba moja.
Au wewe unaonaje? Kwa hiyo inasadikika alikuwa ni malaika. Okay. Sawa. Kwa hiyo wakaiona ile nyota ikawatangulia tena, ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Unaona, ikamulika nyumba moja tu. Na walipoiona ile nyota, tuseme wote, nyota ya mfalme, walifurahi furaha kubwa mno, kama tulivyosoma kwenye Zaburi ya utangulizi, ni zaburi ya shangwe. Mstari wa 11, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto Yesu pamoja na Mariamu mamaye, kisha wote wakaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, wakamtolea dhahabu, wakamtolea perfume ya zamani inaitwa uvumba. Wanaiunguza hivi, inaungua, inaleta harufu nzuri chumbani, na manemane. Na wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kurudi kwao katika nchi ya mashariki, wakarudi kupitia njia nyingine. Sasa kikubwa hapa ni ishara. Ile nyota iliwasaidia kujua Bwana amekuja, mfalme amezaliwa. Wale wote ambao hawakuona ile ishara walishtukizwa. Wenyeji wenyewe wa Bethlehemu, amezaliwa hapo hapo, hawakujua. Watu waliotoka mbali ndio waliojua. Kilichowasaidia kujua kwamba ukombozi umekuja ni ishara, ni dalili, ni nyota. Ilikuwa ishara, nyota ilikuwa dalili. Vivyo hivyo na sisi, Bwana Yesu hajatuacha yatima. Soma ubaoni. 1, 2, 3. Wala wengine wamelala, twende. 1, 2, 3. Wala kamwe tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi au kawaida yetu watakatifu, huku tukihimizana sisi kwa sisi na kuonyana kwa upole kadri tuonavyo siku ile ya kuja kwake Bwana inafanyaje? Inakaribia. Sisi tunamngoja Bwana kwa namna hiyo. Haji tena kwenye hori la ng'ombe, anakuja mawinguni. Lakini hatujui siku, hatujui saa, lakini anasema kadri tuonavyo. Kuna vitu vya kuona. Kama uko serious na safari ya mbinguni, hujaingia kanisani kama vile ni social gathering tu, ni kusanyiko la kijamii tu, umeamua kwenda mbinguni kweli, huwezi puuza somo kama hili. Kila mara tunapokusanyika tunaambiwa taarifa ya ujio wa Bwana, mambo yatakayotusaidia. Ni kama mtu anayengoja usafiri. Tuseme umekata tiketi ya basi, tuseme umekata tiketi ya treni, tuseme umekata tiketi ya ndege. Hiyo concept ndio kumngoja Bwana. Kama msafiri anavyongoja saa ya kuondoka na ndege au na basi, ndivyo ambavyo waumini katika imani ya Kikristo tunatakiwa kukaa tukeshe kwa uangalifu kabisa kama wasafiri. Lakini ukiwatazama waumini wengi wanavyoishi ni watu waliojisahau, kama vile hawasafiri. Mwenendo, tabia inaonyesha kabisa huyu mtu not serious na imani yake. Wewe unalalaje na hasira? Unalalaje na uchungu? Unabebaje uadui miezi na mtu, alafu unasema unaenda mbinguni? Kumsamehe mtu ni kwa faida yako, sio faida yake. Parapanda Italia, wanaomngoja Bwana wanasafisha mavazi yao kila siku, kwa sababu wameona nyota. Wameona nyota. Soma ubaoni, 1, 2, 3. Kwa hiyo miaonapo mambo haya yakitokea, tambueni kwamba Kristo yuko karibu malangoni. Kuna vitu vya kuona, ndio litakuwa somo letu kuanzia leo jioni, ili tusishtukizwe kama wale wanawali 10. Kuna mwingine alichora hivi, kuna mwingine alichora hivi, kuna mwingine alichora hivi, kutupa picha.
Wale wanawali walioshtukizwa. Jamani, hebu nisaidieni kutafakari. Mtoto anayeoa ni mtoto wa mfalme. Kwa hiyo ni mfalme ajaye. Kwa hiyo anaoa malikia. Hili ni tukio limesubiriwa miaka. Tumuone huyo malikia atakayekuwa mzazi wa mfalme mtarajiwa. Maana utatuzalia mtoto wa mfalme na mtoto wa mfalme ni mfalme. Ni mwanamke gani huyo kabahatika? Mimi nimeifuatilia kidogo hii story. Hawakuwa 10, walikuwa 300. Walichaguliwa kwa uangalifu sana kutoka kwenye majimbo yote. Wadada waliojitunza, hawamjui mwanaume, tabia safi, imani safi, wakawekwa kambi. Wakaanza kufundishwa huku wanachujwa, wanafundishwa huku wanachujwa, wanaangaliwa tabia, mwenendo, bidii, uaminifu. Anapelekwa mwanamke anayejua mambo ya science scheme, anawafundisha kule kambini, huku wanawachuja, wanawapunguza, wanabaki 200. Baadaye anapelekwa mwanamke anayejua mambo ya chumbani, na yeye anawafundisha huku wanachujwa, wanabaki 50. Baadaye anapelekwa mwanamke anayejua malezi mazuri ya watoto, mila, na wanafundishwa wale wamama, maana wewe ndio utakayetulelea mtoto wetu. Wanachujwa tena kutoka 150 wanabaki 100. Anapelekwa tena mzee mmoja anayejua mambo ya dini, anawafundisha kambini, huku wanachujwa, wanaangaliwa, wanabaki 50. Anapelekwa tena mzee mwingine kule kambini anayejua mambo ya diplomasia, mambo ya kupokea wageni wa kimataifa. Si utakuwa mke wa mfalme sebuleni kwako ataingia marais wengi, kwa hiyo lazima na wewe ujue protocol zimekaaje. Kwa hiyo wanafundishwa tena, wanachujwa, wanabaki 25. Hivyo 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 mpaka wakabaki 10. Umeelewa sasa? Wakasema hawa 10 tusimchagulie bwana harusi mke, lakini hawa 10 tuna uhakika popote atakapoangukia hapa amepata mwanamke mzuri kwa taifa. Haleluya. Kwa hiyo walikuwa wana vigezo vyao vya kuchuja, ile kamati maalum. Siku ya tukio nchi imesubiri, wafalme wa mashariki, magharibi, kaskazini na kusini wamekuja. Nchi imejaa maraisi, mawaziri wote wapo, matajiri wote wapo. Bwana harusi anachelewaje? Tuongee ukweli. Barabara zote za kwenu, jeshi lote la kwenu, unachelewaje? Nionavyo mimi sasa, hii sikulazimishi. Nionavyo mimi, bwana harusi hakuchelewa, alijichelewesha. Akamwambia kamanda wa polisi, paki gari kwa Sadala, usiingie boma. Huku ndani ukumbi umejaa, mziki laini, watu wanakula korosho tu, wanagonga glasi, bwana za siku nzuri za Zambia, Zambia safi, vipi huko Burundi? Burundi tunaendelea, tunawadhibiti wale waasi. Bwana Sudani vipi? Karibu mmoja wa mashariki bwana. Story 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 ngengenge. Mzee anaangalia saa, saa 1, saa 2, huyu mtoto vipi? Na enzi zile hamna simu. Ilipofika saa 3 mzee akasema, jamani, harusi ya Kiyahudi ni siku 7, kesho nayo ni siku. Nafikiri watu wapewe chakula, waonyeshwe pa kulala, tutaendelea kesho. Nimetuma kikosi kiende njia hii waangalie kuna nini, bwana harusi amekwama wapi. Kumbe bwana harusi kajichelewesha, kasema asanteni kamati kwa vigezo vyenu kuwapata hao 10, ngoja na mimi niweke cha kwangu nione kama huyo bibi harusi ana nini, ana nini, ana akili.
Kwa hiyo akazima gari kwa Sadala. Mzee ajui huku, mziki unaendelea, watu wakaanza kula. Utafikiri nilikuwepo. Watu wakaonyeshwa vyumba, wale mabibi harusi wakaingizwa hostel, wakavua mapambo, hereni, mikufu, ribbon nini. Alafu kuna mmoja akasema, huyo nadhani ni Stella, akasema jamani, hizi taa zimewaka tangu saa 1. Asha akasema si imeahirishwa, tutajaza kesho, kwa sababu kuna kipampu maalum cha kufinyilia mafuta kwenye taa, sio ya kumimina ya kawaida. Kuna kipampu fulani. Kwa hiyo akasema kesho tuta. Viki akasema kwani kuna dhambi gani tukienda kujaza? Fatma akasema bwana, kuna umande nje, mimi sitaki mambo ya kukanyaga maji saizi. Alafu mwingine anaitwa Sikujua anasema mi bwana, kuna marudio ya tamthilia, mi sijaangalia wiki hii. Kwa hiyo Asha, Fatma, Sikujua, Sijapata na Sikuzani wakabaki. Debora, Joy, Vicky, Stella na Mary wakaenda. Wakarudi na taa na mafuta. Kwanza wakagonga dukani kwa Mangi, nge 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 nge. Mangi, tujazie bwana mafuta. Vipi? Si imeahirishwa? Sema lakini hamna mbaya ikilala na mafuta. Haya jamani, mimi nilikuwa nishafunga haya. Chui chui, akawafinyilia, wakarudi. Wakawakuta wale wengine wanaendelea na marudio ya tamthilia, wakaenda kulala, na wao walipomaliza wakazima, wakaenda kulala. Panapo usiku wa manane, bwana harusi akakiambia kile kikosi kilichomfuata, washa gari twende tushtukize. Saa 8 watu wanasikia pi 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 pi. Joy akamwamsha Asha, Asha sikia hiyo. Asha akaanguka, nini? Sikia. P P P P P P. Jamani twendeni. Wageni na wenyewe wanatoka mahotelini wanasema hata kama imeahirishwa tumuone sura basi, tumuone sura. Ndio tutaendelea kesho. Wakashuka maraisi na mawaziri, wewe utabaki ndani. Kwa hiyo mabibi harusi wakanyanyuliwa, yule matroni wao akafika, amkeni wasichana, bwana harusi amefika. Sasa si mlisema imeahirishwa? Wewe sema imeahirishwa wakati unasikia oni huko, muone kwanza. Jamani riboni yangu, jamani kilemba changu, jamani mkufu wangu, jamani niliweka hapa na nikachukua pini yangu. Wakajipanga haraka haraka. Asha yuko mbele sasa, wanaanza zile step za kuingia. Hebu nipigieni makofi kwanza. Ile wanafika mlangoni pale, taa ya Asha ikazima nzui. Asha, mbona huendi? Ingia. Akasema jamani taa yangu. Joy, jamani Joy nisaidie. Joy akasema nilikwambia. Weka tamthilia sasa umo kwenye taa. Muone kwanza kichwa chako. Pumbavu. Waliitwa wapumbavu. Yaani wewe unaambiwa basi linakuja saa 4 au limechelewa, basi limechelewa, litaingia muda wowote. Unaweza ukatoka kwenda Sanya mara moja. Huo ni nini? Upumbavu. Yaani kuna vitu ukifanya watu wanakuona we hujui kinachoendelea yani. Ndio kama mtu anayelala na uchungu, hasira, chuki. Mimi nimesali kwenye kanisa ambalo wana praise team wawili pale mbele wanaoongoza praise, utafikiri yani wanaimba utafikiri malaika. Hawasalimiani wale wawili, hawasalimiani.
Na kila mtu anajua wale wadada wawili wana bifu. Alafu najiuliza hivi Wakristo wanauelewa, wanajua kumgoja Bwana maana yake nini? Kwa hiyo unaweza ukawa na vazi la wokovu lakini huna nuru, huna taa. Nuru yenu na iangaze, watu wayaone matendo yenu mema, wajue huyu Mkristo. Kuna mtu alipigwa, alikuwa anaenda Jericho, akapigwa na majambazi nusu kufa, akaachwa hapo. Biblia inasema alipita kuhani, yani mchungaji, badala ya kumsaidia alipita mbali, anawa ibada. Kumbe ibada ya kwanza ni hiyo hapo. Biblia inasema akapita Mlawi ambaye ni kama mwinjilisti mdogo wa kuhani, naye alipomwona amepigwa akapita mbali, anawahi fellowship. Yesu akasema jirani ni nani? Akaja mtu ambaye sio Mkristo kwa lugha ya leo. Msamaria ni mtu aliyetengwa na jamii ya Kiyahudi. Mnakumbuka Yesu aliposema naomba maji, afu yule mwanamke akasema mimi Msamaria na wewe Myahudi tunachangamana vipi, unaniombaje maji? Yaani kulikuwa hakuna maelewano kati ya Wayahudi na Wasamaria. Wasamaria walionekana wamepoa kiroho, wakatengwa na Wayahudi wengine, lakini ni Wayahudi. Maana yule mama alimwambia Yesu, kisima hiki cha Yakobo baba yetu. Unaona, Yakobo baba yetu. Msamaria anamuita Yakobo baba yetu. Kwa hiyo ni Wayahudi wale, ila tu walikuwa wametengwa. Kwa hiyo ukiitwa Msamaria zamani, mtu kakutukana. Mtu akisema wewe Msamaria nini wewe, ujue umetukana. Ilikuwa ni aibu kuwa Msamaria. Hata Yesu alisema nendeni mkahubiri Injili katika kila kijiji, msiingie kwenye miji ya Samaria. Kwa hiyo Msamaria alitengwa, hakuonekana wa kiroho. Huyo ndiye aliyesimamisha punda wake, leo ningeita Suzuki au RAV4. Huyo ndiye aliyeshuka akampaka vidonda divai, leo tunaita huduma ya kwanza, first aid. Akavunja safari yake, akampeleka kituo cha afya kwa gharama zake. Mtu haongei. Wakafika wakasema tundika drip kwanza tuokoe maisha. Walipoona drip inatembea ndio wakarudi maulizo pale kuandika faili lake. Ehe, anaitwa nani? Sijui. Wewe ndio umemleta? Ndio. Umemtoa wapi? Barabarani. Sio ndugu yako? Sio. Sio jirani? Sio. He, Mungu akubariki sana. Yaani duniani wamebaki wachache kama wewe. Anayelipa mimi. Na umjui jina? Simjui. Shilingi ngapi? 180,000 ya kuanzia, hatujui sasa baadaye itaongezeka. Akasema nitaacha 300,000. Mimi nakwambia duniani, kwenye dunia ya leo tumebaki wawili tu, mimi na huyo Msamaria. Matendo, ushuhuda. Juzi kuna mama mmoja ananisimulia, ameingia kwenye daladala akakutana na mchepuko wa mme wake. Nirudie, umeelewa? Wanajuana. Yaani hao wawili wanajuana kwamba mimi naiba pale na huyu anajua yule ndio mwizi wangu, wanajuana. Yule mwizi alikuwa amekaa nyuma, huyu dada akakaa hapa katikati. Moyo unadunda tindindi ndindindi ndindindi. Akamuuliza Roho Mtakatifu, nafanyaje hapa? Nafanyaje hapa? Roho Mtakatifu akasema, ulitaka kufanyaje? Huyo ni msafiri na wewe ni msafiri, ulitaka kufanyaje? Kuzua varangati. Sasa kwa kuwa umeuliza, ngoja nikwambie cha kufanya. Mpende adui yako, mlishe. Si umeuliza nafanyaje? Imeandikwa, adui yako ufanyeje? Umpende. Usiishie kumpenda, ufanyeje? Umlishe. Maana yake kwenye basi mlipie nauli. Dada akasema, nani? Over my dead body. Lakini baadaye akashinda moyo, hasira, chuki, akashinda. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, Biblia inasema. Kuna chuki, hasira, maumivu, majeraha. Yesu anakutana na msaliti wake kwenye bustani ya Eden, Bustani ya Getsemani. Msaliti wake huyu hapa ananiletea busu la mauti, busu la unafiki. Yesu eti akamuita Yuda rafiki. Yesu please. Umemuitaja Yuda? Anakupeleka kwenye kifo cha Mrumi. Mrumi ndio alikuwa mtesaji namba 1. Umemuitaja Yuda rafiki. Yesu umenishinda. Labda mimi kwenye ubinadamu wangu ningesema Yuda mbuzi wa kuzimu, unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu, alafu ningemshushia radi fire. Wakati Yuda anaungua hapo, namwambia utaozea jela, utaozea jehanamu, msaliti mwana wa Adamu. Labda mimi kwenye ubinadamu wangu labda ningefanya hivyo, lakini Yesu anakuonyesha mwenendo, tabia. Hivi ni vitu huwezi ukavifeki. Kama wewe ni mwenda mbinguni, kuna namna unaweza kushinda mwili, dunia, moyo. Wale wanaomngoja Bwana. Kwa hiyo walikuwa 10, lakini sio wote waliingia. Soma ubao ni 1, 2, 3. Wanawali 10 ambao watano kati yao walikuwa wenye busara, lakini watano katika hawa walikuwa wapumbavu. Unaona, hii ni nusu. Huu sio unabii mzuri, hii si takwimu nzuri. Nusu ya waliovaa mavazi ya wokovu leo hawataingia. Sio mimi nimesema. Watajisahau, wana mavazi ya wokovu lakini hawana nini? Taa, hawana ushuhuda. Nusu. Mathayo 7, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ataingia. Nusu. Na uwepo kati ya wale watakaoingia katika jina la Yesu. Yesu anasemaje? Soma 1, 2, 3. Wakati ule watu wawili watakuwepo kondeni, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Sema nusu. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja anaachwa. Sema nusu. Wanaume wawili watakuwa wanabadilisha tairi ya gari, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Sema nusu. Wadada wawili watakuwa wanasukana rasta, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Sema nusu. Wanaomngoja Bwana wanajilinda tabia na mwenendo, maana wanajua Bwana anakuja, twendeni tumlaki. Amen. Sasa hiyo takwimu ya Mathayo 25 ina afadhali sana. Kuna hii hapa ya Mathayo 13, hii ndio mbaya kuliko zote. Yesu anasema robo ya waumini hawa ndio waliofanikiwa kufika mwisho. Robo tatu ya waumini hawa walifeli kufika mwisho. Anaongelea zile mbegu, aliyepandwa kwenye njia, aliyepandwa kwenye miiba, aliyepandwa kwenye miamba, alafu aliyepandwa kwenye udongo mzuri. Hao ndio waliofanikiwa kuzaa matunda 30, 60 hawa. Lakini hao wengine wote it was a failure, failure. Lakini walipandwa. Ni mbegu za Bwana kabisa, shamba la Bwana kabisa, lakini hawakufika mwisho. Kwa hiyo wapendwa, kuingia mbinguni sio nyepesi kama tunavyodhani. Wathesalonike inasema Mungu wa amani awatakase ninyi roho zenu, awatakase ninyi nafsi zenu, awatakase ninyi miili. Labda tusome wote. Utakaso, tabia, mwenendo. Soma ubao ni 1, 2, 3. Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa katika nini? Roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, ili muwe safi na kamili, tena bila lawama, na muhifadhiwe mpaka siku ile ya kurudi kwake Bwana wetu Yesu. Tunamngoja Bwana, kwa hiyo lazima tujitengeneze. Bwana Yesu alijitoa uhai wake, Waefeso 5, kwa ajili ya kanisa litakase apate kujiletea kanisa tukufu. Kanisa, soma 1, 2, 3. Kanisa lisilo na ila wala madoa, kanisa lisilo na kunyanzi, lisilo na mawaa, yani uchafu wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka Jumanne nitakupitisha haraka haraka kwenye dalili.
Ili kama mamajusi usishtukizwe. Wayahudi walishtukizwa kwa sababu walikuwa hawajui kusoma nyota, kusoma ishara, kusoma dalili. Kwa hiyo Mungu atatupa fursa leo, kesho na kesho kutwa kuangalia dalili, na nimekuletea nyota 12 kama mamajusi wale. Tutaangalia dalili 12 za kurudi kwake Bwana ili tuweze kuwa tayari, tusije tukashtukizwa atakapokuja mawinguni. Hata kanyaga ardhi, atakapokuja mara ya kwanza ataishia mawinguni, lakini atatuvuta sisi wote. Katika kalenda ya kanisa, tukio linalosubiriwa sasa ni la kurudi kwake Bwana, na atakuja kwa namna mbili. Hii niliwahi kuwagawia wale wa zamani. Atakuja hapa Thesalonike ya kwanza sura ya 4, unyakuo. Atakuja kama mwizi, tuseme wote kama mwizi. Kwa kushtukiza atawachukua watu wake. Wataenda kwenye dhifa. Huku duniani kutakuwa na dhiki ya mpinga Kristo. Wataenda juu. Baada ya miaka 7 ya dhiki na dhifa ndio tutarudi na kila jicho litamuona, na hapa atatangaza serikali ya Kristo mfalme baada ya kuvunja serikali ya mpinga Kristo, ambayo kama huna chapa ya 666 hautaruhusiwa kuuza au kununua, kusoma, kutibiwa au kusafiri. Hawa hapa waliigiza tu ile parapanda itakavyolia itakuwaje. Nikaigizo tu, sijui kama mtasikia vizuri kwa sababu parapanda itakapolia, kama hutaisikia ujue hujaenda. Haiwezekani uisikie afu usiende. Watakao kwenda ni wale tu watakaoisikia Bwana atakapotokea mawinguni. Mwingine aliigiza namna hii, Mzee Mbise huyo. Sasa wewe ndio mke wake, unatoka hapo nje unashangaa mzee hayupo. Mbona alikuwa hapa mzee anasafisha gari. Huyo hapo mwenyekiti wa vijana huyo, sijui nani. Watatoweka wateule. Mgonge jirani, muulize utakuwepo. Muulize mbona hapo juu sikuoni, wewe ni yupi hapo juu? Mwambie mimi ni yule pale wa pili baada ya mchungaji. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri ya shangwe. Bwana anakuja, twendeni tumlaki Bwana Mungu wa majeshi. Ehe. Karibu, karibu Bwana njoo. Karibu Bwana njoo. Shinda pamoja na